Miyeyusho.
Nyamazeni basi. Na tunataka tujue kweli mieyusho ipo.
Kubali.
Naweza tukamkabidhi kabisa mieyusho ikawa anaipiga yeye. Eh bwana, nakuaje mwanangu?
Ah, bwana haina shida.
Sogelea mic hapo.
Bwana haina shida, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, kila kitu kimeenda sawa kabisa.
Umefikaje fikaje hapo Wasafi ndugu yangu?
Kwanza bwana kupotea, kwanza nilikwenda mpaka kwa Zena mbele huko, si ndo mbele huku. Bwana nimetokomea huko nikaenda kuuliza bwana kwenye roundabout pale. Ah, hapa ninakula kushoto ama ninakula kulia hapa. Basi kufika pale jasho linanitoka, nikasema ngoja nirudi kwanza tena nikaanze moja. Mpaka Malingo pale. Nikajiuliza, roundabout mbili, sasa huyu msafi kwa sehemu gani huyu? Ndio nikirudi tena mpaka hapa supermarket hapo nikiuliza hapa madereva bajaji wale. Bwana nikiuliza hapa kwa nani hapa Wasafi kwa sehemu gani hapa? Ndio kunielekeza bwana, ingia mkono wako kushoto hapo, unarudi kulia hapo. Ingia tena kushoto, bwana kulia hapo. Basi hiyo kulia kushoto, kulia kushoto mpaka ninafika hapa.
Eh.
Muda ushapotea kweli kweli, na hata sikuamini. Unafikiri? Acha.
Na ndio maana umechelewa. Unaitwa nani kwani mwanangu?
Bwana kwenye majina mimi nikiitwa Abasi Abdalla Mohamed. Mimi ni Mchaga kabisa kutoka Rombo hapo Mashati hapo. Umeelewa hapo eh?
Asa Mchaga afu mbona unatupigia kimakonde ndugu yangu?
Shida kuzurura huko kutafuta hela tu huko kwenyewe, nimeenda kutafuta hela ndio ningeshangaa kina Kiswahili kiminasia huko huko.
Ulizipata ulizikosa?
Nizipatie wapi kwa hivyo kwa makontena kuna hela?
Eh.
Kule ni kilimo tu korosho. Ni huo.
Wewe Khaligraph ni ngoma gani ambayo unaifahamu?
Khaligraph ngoma yake naifahamu ile msinitenge ndugu zangu msini bwana naielewa ile. Unaipata ile?
Huyu miayusho.
Msinitenge.
Usinitenge.
Hiyo hiyo.
Yule ile
Kwenye makazi mapya nipelekeni msinzike nimechoka jama bwana naielewa sana. Kama ungenigongea ile pale ile. Moyo wangu ungekuwa burudani yani.
sasa
Sasa hiyo ni ya Khaligraph Jones kwani mwanangu?
Kwa nini tukibishana wakati vitu viko wazi?
Zuena unamkubali?
Nani?
Zuena.
Bwana Zuena nyinyi mkinitafutia balaa lile lile. Zuena.
Eh.
Nakubali kutoka moyoni, kutokana nilimharibia bwana ndugu yangu nimemchafua kweli kweli, lakini da nikimwomba msamaha basi mtaani kwa kila ninakopita huko. Zuena, Zuena. Jina limeshakuwa Zuena. Yaani leo mimi kuitwa Zuena mimi ndio.
Bwana, hii ni Mieyusho na ni mwanetu anaitwa Abasi, ni mmoja kati ya washikaji ambao walitrendi sana kwenye Hivi Ni Kweli. Niambie babangu.
Sasa sikiliza na kuagiza we Sherima.
Mm.
Nenda kule kwa mama Cleopatra.
Mm.
Mpelekee milioni 25 na 700,000.
Mm.
Halafu nakupa maagizo mpelekee pale. Ukishafika chukua hiyo 700,000 ubaki nayo we.
Ndio.
Wewe.
Halafu chukua milioni 27 mpeye
Yeye.
Yeye.
Hebu nipigie Kisukuma.
Kisukuma. Sikiliza nikwambie. Jana nimelima mchele.
Mm.
Nimevuna mchele jana. Nimevuna matani na matani. Lakini cha kushangaza hata wanunuzi hakuna. Sasa mimi naona bora niwape mang'ombe tu hapa wala. Hata kabisa. Kwanza nimechoka. Kila siku nalima tu nalima tu, mafisi anakuja na kantamiza, yani mpunga wote unapotea hapa hapa. Nimechoka sana kulima, sitaki tena. Bora
Kipemba.
Makame na mnambie.
Mm.
Sasa leo mmeagiza boti tatu zikamvulie samaki. Ila katika kuagiza hizo boti tatu wamekwenda vizuri, kwani mmepiga simu amepokea, mmepata samaki? Wakati kweli bosi, mmepata samaki wa kutosha, tena samaki wengi mno. Sasa sikiliza, katika hizo boti zote tatu, hizo boti mbili hao samaki rudisheni kwenye maji, halafu hiyo moja hao nusu rudisheni, hao nusu nileteni nyumbani. Tumeelewana hapo?
Ndio.
Ushansoma eh?
Ndio.
Ushamfahamu?
Ndio.
Haya. Maagizo yashafika hayo.
Da.
Noma sana.
noma.
Huyu mwanetu ana talent moja kubwa sana.
Mm.
Na uzuri ni kwamba kila mtu si anaona.
Kabisa.
Kwa hiyo madirector unaweza kwa hela hii baba, unajua hii ni hela eh?
Mm. Kabisa eh.
Hela ambayo sisi tumeileta hapa kwenu ili tuishi nayo vile vile.
Mm.
So ni mwanetu ambaye tutakuwa tunamuitaita kwenye mieyusho.
Mm.
Anakuja kutupa mieyusho, au sio bwana eh?
Eh. Kabisa.
Una kipi cha kumwambia Diamond?
Diamond bwana ndugu yangu, lakini nataka tu na shida tu kuna kitu kimoja tu Diamond. Naongea kirangi tu hapa. Afanye tu mchakato tu ndugu yangu bwana, aendelee kupiga hatua tu.
Namkubali sana ndugu yangu. Simba mnyama hana shida na mtu yoyote. Na Mungu amembless, amekwenda tu safi tu. Kila kitu yani mware tu, masale masale tu, kila kitu sambu kile tu kwake yani. Ndugu zangu wa rangi mlikuwepo mlijo chini mlijo juu, nadhani mnanisikia vizuri tu hapa, niko wasafi tu hapa. Kerema kelema huko kote huko mnanisikia ndugu zangu wa rangi, mware mware mware.
Bwana, mimi najua na vitu vingi sana lakini muda wetu ndo hivyo yani, unajua eh?
Nakubali sana.
Lakini mimi na imani kwamba next time tena tukikuita kwenye hivi ni kwe.
Fresh weekend bana.
Mbona selfish?
Bwana, tutakuita tena kwenye Fresh Weekend na tutazungumza vitu vingi sana. Ulikuwa unasemaje tena? Wageni wengine.
Yeah.
Haya. So far mwanetu, tutakukaribisha tena kwenye Fresh Weekend wakati mwingine, au vipi bwana?
Leo ni wageni tu.
Unaweza ukajitambulisha na tukakuruhusu ukaendelea na shughuli nyingine za kibiashara.
Na namba ya simu pengine kama kuna mtu atakuhitaji kwenye kazi nini.
Yeah.
Namba zangu za simu ni 0742 008 005. Jina Abasi Abdalla Muhammad.
Au vipi eh?
Nakubali.
Natokea Moshi, ndo nyumbani hapo.
Au vipi eh? Basi sisi tunakushukuru sana mwanetu. Unaweza ukatuaga kimakonde sasa.
Sio na kwanza nakuja kwanza na Kichina kwanza, namaliza na Kichina afu naondoka na Kimakonde.
Sawa.
Bwanako menoga hapo.
Hapo kumenoga ndio.
Yaani hatari kabisa. Bwana Nzesanya nafurahi.
Tunakushukuru sana. Asante.
Haya bwana, Mungu awape nguvu.
Miyeyusho.
Nyamazeni basi.